Hi clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata sisi tuko sawa, tunashukuru Mungu ametulinda. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Niko bado side za Migori, eh? Mnaona sasa venye project tumeitoa, yani hiyo project tumeifanya kazi nzuri kabisa, nyumba imetoka vizuri, nyumba imeingiana, kila kitu tumeingisha, yani kila kitu imeingia vizuri. Kwa hivyo mafansi wangu wa YouTube, mnaona ile kazi ambayo tunafanya si kazi ya kubahatisha, na ndio maana pale mimi nakwambia pale, kama uko na nyumba unataka kufanyiwa kazi mzuri, kama unataka kufanyiwa project yako itoke vizuri, make sure umetupigia kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya screen yako, tukuje tukufanyie kazi safi. Au ukiangalia kutoka mwanzo ya hii project, kitu ya kwanza ukiangalia mwanzo ya hii project venye tulianza siku ya kwanza nyumba tulianza na setting za leveling, tulianza ku level hiyo roofing kutoka kwa tie beam tulianza level, tulianza kuset hiyo roof venye itakaa, venye tuliset hizo tie beam, hivyo ndio inafaa ikae kule juu, na ndio maana ukiangalia hiyo nyumba venye tumeanza kutoka mwanzo, venye hiyo nyumba tumeanza kuset kule chini, hiyo nyumba tulianza kuset kwa utaratibu zaidi. Juu roofing inataka kitu ya kwanza uhakikishe wakati ambapo una set ile roofing unaelewa hiyo nyumba ikiisha mwisho yake itakuwaje. Juu ukiangalia mara ya kwanza tulianza kuset hizo tie beam na tukatoka kwa tie beam tukaanza kuweka kimpost, tukatoka kwa kimpost tukaanza kuweka hizo rafters zote na wakati ambapo tulitoka kwa rafters tulianza kuweka zile migongo zile ambayo zinaona kwa hizo valleys, kwa hiyo hip roof venye imekaa, na tulianza kupeleka step by step, na ile kitu ambayo ilikuwa inafanya tufanye kazi yetu venye inafaa. Kitu ya kwanza mimi nasema ukiniita kwa project yako, siwezi toka mbali na nikuje nikufanyie kitu yenye fai. Lazima nihakikishe kitu ya kwanza na kufanyia ile kazi yako itoke vizuri venye utafurahia, ndio kesho bado utahitaji tukufanyie kazi, na ndio maana mimi nashughulika kila wakati niwafanyie kazi nzuri, yaani nihakikishe kitu ya kwanza kwa zile roofing zangu venye na set kwa utaratibu zaidi. Lazima nihakikishe tunatumia level, tunatumia kamba, tunatumia kabiro, ndio yani hiyo roofing ikienda kuisha pale nyumba inatoka ikiwa vizuri. Kwa hivyo mafansi wangu wa YouTube, mafansi wangu wa TikTok, mafansi wangu wa FB, make sure pale unatupea kazi ndio tukuje tukufanyie kazi safi, na kazi yetu pale ni countrywide. Kazi yangu ni countrywide, popote mahali ulipo unahitaji kufanyiwa roofing, aina yoyote ya roofing, ikiwa ni curve roof, ikiwa ni hip roof, ikiwa ni gable roof unahitaji kufanyiwa, eh? Unatupigia kwa hizo namba ambayo iko hapo chini ya skrini yako, tukuje tukufanyie kazi safi. Kwa hivyo watu wangu, mafansi wangu, mkiangalia hata venye hii roofing venye imetoka, tukiangalia kama venye hizo palini venye zimenyoroka yote, palini hizi ambazo zinashikilia mabati. Ukiangalia rafters, rafters ni hizo ambayo mabati mbao za palini zinalalia. Kimpost tumeisupport vizuri. Kimpost ni hizi ambayo zinashikilia truss, na ukiangalia kitu ya kwanza kwa fascia board ziko level vizuri, mtaro ziko straight, migongo ziko straight, roofing imesimama na ango moja. Juu ikisimama na ango moja utakuwa unaona ile roofing inapelekana vizuri. Kwa hivyo ndio maana tunasema pale roofing si roofing tu. Roofing lazima uhakikishe kitu kwanza unafanya ile kazi kwa ujuzi inayokuwa juu zaidi, ndio wakati ambapo utamaliza ile project hata mwenyewe atafurahia. Juu ukiangalia kitu kwanza, mbao zenye zinatumika kwa hii roofing si mbao kidogo, na lazima uhakikishe hakuna waste. Lazima uhakikishe zile mbao ziko straight, lazima uhakikishe mbao zimekomaa. Juu roofing hii nyumba ni nyumba ya kuishi milele. La, hii ni nyumba ya kuishi wakati ambao uko uhai. Kwa hivyo hufai kurudia ile kitu ambayo umefanyiwa. Lazima kitu ya kwanza uhakikishe ile kazi ambayo umefanyia client. Mimi ninahakikisha kitu ya kwanza ile kazi ambayo nimemfanyia clients wangu nimemfanyia kazi ambayo wanafurahia, na ndio maana ukiangalia hata nikienda nimfanyie ule client kazi nimmalizie, baada anazidi kutufuatilia pale kwa social media, aone venye tunafanya kazi zetu, aone venye tunatengeneza roofing. Ndio maana tunasemanga ni nzuri sana wakati ambapo unajenga nyumba yako, uhakikishe ule mtu ambaye anakufanyia kazi yako ni mtu ambao anaelewa. Sasa leo tunaweka PVC ceiling. Leo tunaweka PVC ceiling. Ukiangalia ndio tunaendelea kufix hizo PVC na tunaendelea na tumemaliza kazi ya fascia board. Ukiangalia fascia board yetu imeingiana vizuri, ukiangalia iko na hizo two step imeingiana vizuri. Ukiangalia fascia board na hiyo ceiling na hiyo roofing imepelekana vizuri. Juu kitu ya kwanza, wakati ambapo na set roofing lazima ujue Ukiweka hizi PVC ceiling itatoa aje nyumba? Ukiweka hizi fascia board itatoa aje nyumba? Ukiweka hizi mbao itatoa aje nyumba? Na roofing lazima tuhakikishe kitu ya kwanza tunafanya kwa utaratibu zaidi, ndio nyumba ipate kutoka vizuri. Kwa hivyo mafans wangu wa YouTube, wa TikTok, wa Facebook, tupeni kazi, tunahitaji mtupee kazi, na kazi yetu pale ni countrywide. Na ukiangalia roofing tumefika hapo sasa hivi, kenye tunaongoja tu kwa hiyo roofing ni kuleta mabati, tuwekelee mabati, na ile kitu ambayo imefanya saa hii tunaongoja mabati, kitu ya kwanza tukisetting roofing itoke hivi, tunapeana woda ya mabati. Kitu ya kwanza ukiangalia kutoka hapa kwa fascia board hadi kule juu kwa ridge, lazima ipelekane mabati mzima mzima, ndio wakati ambao tutapeleka hizo mabati zipelekane mzima mzima, inasaidia roofing isikuwe naonekana zile joint za mabati. Lazima tuhakikishe mabati yetu ikikalia pale vizuri, mabati yetu ina lock vizuri, zinapelekana venye inafaa. Kwa hivyo lazima tupelekane step by step venye kazi inaenda ikiisha, tunawaonesha kila wakati. Kwa hivyo kama uko pale hujai ni subscribe my YouTube channel, make sure umekimbia hapo umesubscribe my YouTube channel. Ingia hapo TikTok, make sure umenifollow. Ingia hapo FB, make sure umenifollow. FB inajulikana kama Moses Kitumi, pale YouTube ni Musa the King of Roofing, pale TikTok ni Musa the King of Roofing. Kazi yetu ni countrywide, popote mahali ulipo unahitaji kufanyiwa kazi safi kama hii ambayo mnaiona, eh? Kama hiyo roofing ambayo mnaiona, mnatupea kazi na tunahakikisha tumewafanyia kazi safi. Kwa hivyo asanteni sana mafansi wangu kwa kutufuatilia kila wakati, kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kucomment, kwa kushare, nawashukuru sana kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.